Allah subhanahu wa ta'ala amesema naapa kwa farasi, wale farasi ambao wanashindana wakiwa wanatoa pumzi na sauti. Hizo sasa ni zile mafarasi masahaba na Rasul sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatumia kwenda nayo jihad. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema farasi ziko na khairi yake, mpaka leo inatumika, na hata inakuanga very expensive mpaka leo hii. So wal adiyati dabhan, wale farasi ambao wanashindana wakiwa wanaenda kwenye hiyo jihad, dabhan, wakitoa sauti. Hiyo sauti iko na maana gani sasa ambazo zinatoa zile hiyo sauti iko inampatia yule mujahid ambaye ako nayo, inampatia courage, na yule adui pia inampatia uoga. Falmuriyati qadhan, na wakitoa moto hizo mafarasi zikishaka, yani zikikanyaga miguu zake zikiwa na ile mbio ziko nayo, zikikanyaga mawe, ile moto zinatoa qadhan. Falmuriyati qadhan, yani venye zinakimbia na venye ile nguvu inakanyaga nayo hizo mawe zinatoa sparks. Falmuriyati qadhan. Falmughirati subhan, wale ambao wanashambulia asubuhi. So hizo mafarasi zinatoka usiku, zinaanza safari usiku, ndio asubuhi zifike kwenye zile mahali ya jihad, ndio mchana sasa asubuhi. Sasa ile mchana ishafika na inaonekana nani adui na nani sio adui, lakini usiku ziko hizo ndio zinaanza safari. Falmughirati subhan, so zinashambulia, wanashambulia asubuhi. Fa atharna bihi naq'an, na zinatoa vumbi, yani zinatoa vumbi nyingi. Fawasatna bihi jam'an, hiyo vumbi sasa iko na maana gani? Ndio sasa ile farasi inakimbia na imetoa vumbi nyingi, hata kuna mwenye anaiona, unaona tu vumbi inakuja. Fa atharna bihi naq'an, alafu wanajipata sasa ndani ya yani kundi ya maadui, hawaoni, wanaona tu vumbi, alafu mara moja tu wanaona farasi ndio hii imesimama kati yao. Hiyo ndio sasa maana ya hiyo vumbi pia. Jawabu al-qasam, Allah subhanahu wa ta'ala aliapa na hizo mafarasi, alafu akasema innal insana, hakika binadamu, li rabbihi lakanudun. Kanud ni yule mtu ambaye neema anaficha, niqma anasema. Akiwa na neema yoyote hawezi taja, hata hataki mwingine ataje, anaificha tu. Ile mali uko nayo leo kwa akaunti yako, hakuna siku moja utakuja nje na utasema niko na pesa fulani kwa akaunti. Lakini ukitoka kwa hii msikiti sasa hivi upoteze 1000, utaonekana ukiwa unazunguka hapa leo yote ukisema unajua nimepoteza 1000. Kila siku utaongea nimepoteza 1000 hapa. Sasa la kanud sasa ni hiyo mtu. Ile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia hasemi, anaficha. Na ile shida kidogo anapata ndio hii sasa anachukua microphone na anataja kila mahali. Hiyo ndio anaitwa kanud. Innal insana, hakika binadamu, li rabbihi lakanudun, yani anakataa ile fadhila na neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amepatia na anaficha, na ile shida anaipata yote anaitangaza. Wa innahu ala dhalika la shahid, na kwa hakika binadamu mwenyewe ndio shuhudi, yeye mwenyewe ndio anapeana shahada, yeye ndio shahidi. Ya kwanza anaficha neema na anasema ile shida kwa nayo. Na neema kama ataisema anahitaji in a different way ya kusema hii ni ile jitihada nimeweka hii mali. Hiyo ndo maybe anapeana. Akipata tu mazuri yote anasema na shida pia kama singefanya hivi, aone kama ni kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata kuwa na subra. Anasema kama singefanya hivi hii shida singepata. I wish. Wa innahu ala dhalika la shahid, yeye mwenyewe ndio shahidi sasa na hiyo. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na kupenda mali pia kwa binadamu amepita kiasi. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, shadid yani amepita kiasi ya kupenda mali, anapenda mali sana. Ibada hapendi, mali anapenda. Hivyo ndio sasa inamaanisha. Afala ya'lamu, kwani hiyo binadamu hajui, idha bu'thira ma fil quburi, ikishafufuliwa chochote chenye ziko makaburi.
Yani miili zikishafufuliwa, yani yaumul qiyama, wa husila ma fi sudur, na chochote chenye ziko vifua za binadamu zitolewe, zile masiri yani tuko nazo zote zitolewe na ziletwe nje. Yauma tubla sarair, yauma tubla sarair wa husila ma fi sudur, ni kama hiyo sasa yani. Inna rabbahum bihim yawma idhil khabir, kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala ako na habari yao yote, yani ako na habari na anazijua chochote ambazo binadamu wanaificha na wako nayo. Wallahu a'lam.